Halo?
Oh, kumbe bado unaendelea kupumua eh?
Wewe ni nani?
Naitwa jina langu.
Kuna namba inanisumbua. Inabidi tuifanyie uchunguzi ili tumalizane nayo.
Sawa, nimekuelewa. Chochote unachosema kwangu mimi ni amri tu.
Unaweza kwenda. Bevi, masaa 3 sasa yamepita. Umeishia wapi? Hakikisha kabla jua alijazama huyo mtu tunampata. Halo?
Nafahamu kila kitu unachofanya. Labda nikurahisishie tu. Leo mchana tutakutana.
Wewe ni nani?
Naitwa jina langu.
Jina langu? Jina langu. Jina langu Ni nani? Na kuna mtu kweli anaitwa jina langu?
Mission ya kwanza tumeshaimaliza. Nimefanikiwa kumchanganya makazi. Ameshaingia line. Sasa nisikilize. Mtu pekee alofanikiwa kuniona katika mtaa wa Lukoma ni wewe. Na mission yangu mimi na wewe nataka ishie hapa hapa.
Vipi kuhusu mama yako? Umekwenda kumuona?
Kuhusiana na mama kwa sasa sio muhimu, kwa sababu hata nikienda kumuona haitosaidia chochote. Ni zaidi zaidi tu nitaendelea kumpa machungu. Sasa kwa nini? Nataka tuendelee na hii misha kwanza.
Kiukweli nimefanya kazi ya kumchunguza, lakini nimeshindwa kumtambua huyu mtu ni nani.
Unasemaje?
Yep.
Mimi na wewe tumefanya kazi ngapi mpaka likushindwa hili? Nahitaji kumjua huyo mtu, la sivyo wewe na yeye mtachungulia shimo la kifo.
Nimefurahi kuona shoga yangu, ila mwenyewe ushaizoea hiyo hali.
Sasa nitafanyaje? Inabidi tu nikubaliane nayo. Kama kuhangaika nimeshahangaika sana. Hamna njia ambayo sijapita. Watu wamenielekeza, wewe pita huku, pita kule. Kote nimemaliza. Kwa hiyo inabidi tu nishukuru Mungu. Basi akirudi akinikuta haya, asiporudi asiponikuta akinikuta nimeshakufa. Basi
Ila nikwambie kitu, sali, omba, funga, Mwenyezi Mungu yupo. Bado tunamhitaji Zuu, naamini Zuu atarudi. Muombe Mungu mama Zuu, hata usikate tamaa.
nashukuru kwa kujali. Ila hivyo vyote mbona anavifanya?
Mungu wetu ni mkubwa, hajawahi shindwa kitu chochote.
Sawa, nashukuru.
Nashukuru pia, nimefurahi mama Zuu. Tutaendelea kuonana, tutaendelea kuwasiliana.
Haya. Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Haya.
Hey, Devi. Ndio umebadilika hivyo?
Niambie Zuu. Zuu.
Kweli maisha yanabadilika.
Kabisa ni muda mrefu sana Zuu mimi naye kukutana.
Muda mrefu toka kipindi kile tunaenda wote shule ndio nikuona wewe leo hapa.
Kabisa kabisa.
Kweli Mungu ana makusudio yake.
Kabisa.
Milima haikutani lakini binadamu hukutana.
Kabisa. Hivi bado mnaishi pale pale?
Bado tunaishi pale pale Devi. Tutaenda wapi? Yaani mimi toka marehemu baba yangu alivyofariki hatukuwa na kimbilio tena Devi. Na mama yangu ndio tegemezi mimi kubwa sana, na ndo mwenye imani na mimi. Sina kazi kama unavyoniona sasa hivi, nimeamua tu nijishughulishe na kuuza uji na sambaza mitaani, wananunua ndo tupate riziki ya kula.
Da, pole sana Zuu. Binafsi kwa stori yako leo nihadisia kwa ufupi sana lakini imenigusa. Sasa mimi ningependa nikutafutie kazi.
Kazi kweli?
Yeah. Serious.
Mwenyezi Mungu mkubwa, siamini kweli.
Inabidi uamini tu kwa sababu kwa jinsi ulivyonihadisia inabidi uamini. Inabidi nikutafutie kazi ambayo kazi nitakokutafutia itakuwa ni kazi ambayo kujikimu kimaisha.
Asante Devi, asante.
Usijali Zuu, usijali. Ni swala la muda tu. Ni swala la muda kwa sababu tushakutana, ni mwanzo mzuri. So mimi nahisi jambo zuri zaidi tuachane mawasiliano, tubadilishane mawasiliano zaidi, then let's go on kwa kuwasiliana zaidi.
Hii hapa.
Okay. Okay. Sawa. Sawa. Sasa hii nataka nikukabidhi kwa ajili ya hata ukienda nyumbani wa mchele ule na mama.
Devi umebadilika. Umekuwa na roho nzuri sana.
Na usijali kawaida. Sasa kwa kuwa niko nje ya muda, kuna sehemu na wahi, unajua tena mishemishe mamangu. Unaona bwana. Sasa kwa kuwa tushabadilishana mawasiliano, tutawasiliana zaidi. Naona kama kuna hela yoyote tutawasiliana na swala lote la mishe tuliongea yote tutaweka sawa.
Sawa. Mama Zuyo.
Leo mapema?
Ha, Leo mapema mama. Yaani Mwenyezi Mungu leo ameweka heri yake. Nimemaliza uji wote. Hamna kitu.
Asante Mungu. Hilo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Kabisa. Mama. Hivi unamkumbuka yule Devi?
Devi? Devi gani?
Devi yule alikuwa anakujaga hapa ananipitia twende shule.
Yule mvulana mwembamba mwembamba?
Yule Devi mwembamba. He.
Nishamkumbuka. Kafanyaje?
Amenenepa. Amependeza. Anang'aa hivi. Yaani huwezi kujua kama ndio yule Devi wa kipindi kile. Lakini kuna kitu nimezungumza naye. Kaniambia ananitafutia kazi.
Eh?
Haki ya Mungu mama, kaniambia ananitafutia kazi.
Asante Mungu. Anakutafutia kazi. Mungu akubariki mwanangu. Yaani mimi mwenzio haya maisha nimechoka nayo. Tena nimechoka, nimechoka. Na tegemeo langu ni wewe tu mwanangu. Hasa kama Mungu amekusimamia, umepata hiyo kazi. Mungu akujalie uweze kufanya kazi yako kwa bidii ili na mimi niepukane na haya maisha. Angalau watu nao watutizame vizuri. Nimechoka kudharauliwa mwenzio. Nimechoka mwanangu.
Inshallah mamangu, mimi na imani kabisa tutakuja kuyatoka haya maisha magumu na tutayasahau. Usiseme sana mama. Tuombe tu Mungu huyu Devi anipigie simu niweze kwenda kukutana naye mama.
Basi usilie, eh? Usilie mwanangu. Mimi nakupa baraka zangu zote na Mwenyezi Mungu atakusimamia na tutafika pale tunapopataka. Na Mwenyezi Mungu akujalie upate hitaji lako la moyo. Sawa mama?
Sawa mama.
Zuu, hebu njoo. Mbona mwanangu siku hizi sikuelewi? Eh? Maana ingia toka imekuwa nyingi. Mara saa nyingine unarudi asubuhi, ukiondoka unarudi usiku sana. Saa nyingine unakaa hata siku mbili nyumbani hujarudi. Nikikuuliza unaniambia kazi. Kazi gani mwanangu?
Mama, hauli humu ndani? Maisha hayaendi sasa hivi. Hivi ni swali gani hilo ambalo unaniuliza? Mara ya kwanza tulikuwa tunalilia kazi na nimeshapata kazi na sasa hivi nipo kwenye kazi. Iweje unaniuliza maswali hayo? Mama, si unaiona kazi inavyojieleza? Kazi inatufanya sisi maisha yetu yaende. Sasa unataka kujua nini hapa?
Mwanangu, kwa sababu nakula, navaa. Kwa hiyo hutaki nikuulize chochote.
Hebu naomba tuachane na hayo mambo. Baadaye.
Zuu mwanangu. Zuu wewe. We Zuu wewe.
Zuu, hakikisha mzigo unafika sehemu husika. Unawapa mzigo, wanakupa mzigo. Maana mimi nawajua ni wagaigai. Sisi namba ngapi?
Namba 27.
Sisi namba ngapi?
Namba 27.
Nipo tayari kwa kazi.
Na kuamini hutaniangusha.
Upo tayari kusema ukweli au umegoma? Kwa hiyo utasema ukweli.
Halo?
Unaongea na Afande Abduli, natokea kituo cha kati. Tupo na mtuhumiwa anaitwa Zuu.
Madam, ni mimi hapa Zuu nipatia mzigo.
Hapana, simfahamu.
Kumbe unazidi kutudanganya, si ndio?
Nimesema ukweli wa moyo wangu. Sijakudanganya hata kitu kimoja. Huo ni ukweli ambao mimi nimeuzungumza.
Unatuona si watoto eh? Wewe bado unatudanganya.
Hapana.
Sasa unatufanya sisi watoto eh?
Hapana, hapana.
Kwa mateso utakayoyapitia utasema ukweli.
Sikudanganya.
Natumaini mzigo wangu upo nao.
Of course.
Zu, pesa zako ziko ndani, nilikuwa na mpango wa kukutoa Zu. Nisamehe Zu.
Nyamaza! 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 Nilikwenda jela kwa bahati mbaya. Safari hii nitakwenda kwa makusudi.